Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, Mungu ni mwema kila wakati. Naomba tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele kwa Dominika hii ya leo. Dominika ya 28 ya mwaka C wa kanisa. Ndugu zangu, naomba niwaambie, mara nyingi tunaweza kuchukulia vitu vya kawaida kabisa kama ni haki yetu hivi. Tunaweza tukaona ni kama mazoea hivi, tusiwe na moyo wa shukrani mbele ya Mungu. Tunaweza tukafikiri labda kutembea, kutazama, kusikia ni haki yetu. Lakini naomba niwaambie kwamba tumeamka leo, kuna watu hawajaamka. Tunatembea leo, kuna watu wanashindwa kutembea. Tunacheka, kuna watu wanashindwa kucheka. Tumegeuza vichwa vyetu hivi, kuna watu wanashindwa kugeuza vichwa. Ndugu zangu, tunapumua, kuna watu hii oksijeni wanailipia. Mimi na wewe, ndio maana hatuna cha kumpa Mwenyezi Mungu isipokuwa sifa na utukufu na kumwambia Mungu asante. Na tumwambie ukweli, wazo letu la leo, hata kama tutasahau masomo, lakini tuondoke na wazo hili. Mwambie jirani yako, sema asante. Sema asante. Hilo ndio wazo la Dominika hii. Sema nini? Mwangalie tena, hata kama anakudai baba mwenye nyumba si nani, mwambie sema asante. Ndugu zangu, naomba niwaambie hili wazo linapata mizizi yake wapi? Hebu tuangalie haya masomo kwa haraka haraka, alafu pia tutafakari hii asante katika maisha yetu. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Wafalme, ile sura ya 5 aya ya 14 hadi ya 17. Ni habari ambazo tunazijua sana za nabii, za huyu jemedari mkubwa sana ambaye alikuwa anatoka katika taifa la Aramu. Yeye alitoka katika sehemu moja ya Shamu. Alikuwa ni jemedari mkubwa sana Naamani. Amepigana vita vingi sana. Habari zake utazikuta katika ile sura ya 5 vizuri sana. Lakini katika heshima yake, uhodari wake, vita vyake, anapata changamoto moja kubwa sana ya kiafya. Anapata ukoma, kitu ambacho kilikuwa ni cha aibu sana. Ndipo sasa katika taifa lake anatokea mjakazi mmoja, anamwambia mfalme kwamba kwangu inakotokea, yani Israeli, kuna nabii. Nabii huyu anaitwa Elisha, ana uwezo wa kumponya huyu jemedari. Yeye sasa mfalme anaandika barua, anampa Naamani waende huko basi aweze kupata kupona. Anafika, anaambiwa ajichovye mara 7 katika mto Yordani. Japo anabisha, lakini baadaye anaambiwa, je, nabii angekwambia ufanye makubwa ingekuwaje? Kujichovya tu, anaambiwa na watumishi wake, naye anatekeleza. Anapotekeleza anajichovya mara 7, ndio somo tunalisikia. Ngozi yake inabadilika, anakuwa kama mtoto, anarudi sasa, tumesikia kumwambia Mungu nini? Kumwambia Mungu asante. Lakini nabii anamwambia hapana, aliyefanya ni Mungu, usinishukuru mimi. Anaomba atoe mbaraka wake, atoe zawadi. Nabii anakataa. Anamwambia hata kama unakataa, naomba basi nichukue kaudongo kidogo hapa, mimi nikamjengee Mungu madhabahu kwangu ni mwabudu, kwa sababu huyu nimeamini ni Mungu wa kweli, naye nami siku zote nitamwambia Mungu nini? Asante. Ndio maana wazo kuu sema nini? Asante. Ndugu zangu, naomba niwaambie, huyu Naamani jemedari na heshima zake alipona si tu mwili bali hata roho yake. Ndio maana alibadilika kabisa. Alitoka katika upagani na kumrudia Mungu wa Israeli, Mungu wa kweli, na kumwambia Mungu asante. Ndugu zangu, tunaweza tukafikiria tu kawaida, lakini ukweli ni kwamba Naamani alitambua mateso, maumivu, fedhea, adha, mahangaiko, mafadhaiko aliyokuwa anayapitia kwa sababu ya ugonjwa. Baada ya kupona na kuondolewa aibu yake, alimwambia Mungu nini? Mungu. Ndugu zangu, katika maisha yetu wakati mwingine mimi na wewe tunasahau kusema asante bila kuelewa kwamba Mungu huwa anatufunika na aibu zetu, kwa sababu sisi ni wadhaifu. Lakini wakati mwingine tunaenda tuko vizuri, tunatembea vizuri, Mungu anatufunika na kutupa muda mwingine wa kubadilika. Hatuna budi kumwambia Mungu nini? Asante. Wakati mwingine ametuponya na magonjwa ambayo tuliyachukulia kawaida. Tuliugua malaria, tulipata nini.
Bila kuelewa kuwa malaria ambayo sisi tumepona, kuna mtu imeondoa maisha yake. Saa nyingine unaumwa kichwa, unatumia dawa mbili tatu unapona. Lazima uelewe kuna mtu aliumwa kichwa akupona. Wakati mwingine unapata jeraha, unasema unajitibutibu unapona, unachukulia kawaida bila kuelewa kuna mtu alipata kajeraha kadogo kakaondoa maisha. Mimi na wewe ndugu zangu, katika kidogo hicho Mungu anachotubariki lazima kumwambia Mungu nini? Asante. Lakini naomba niwaambie sio rahisi sana. Ndio maana somo la pili, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo, ile sura ya 8, sura ya pili aya ya 8 mpaka 11 inaeleza mambo makubwa sana. Naomba niwaambie, waraka huu uliandikwa na Paulo akiwa gerezani, kifungoni Roma, jijini Roma. Anamwandikia kijana wake huyu aliyemleta katika Ukristo, anaitwa Timotheo. Wengi mnajua habari za hii barua, mwaka 63 mpaka 67, lakini miaka tuiache. Anamwandikia akiwa kifungoni, anamuimarisha kiimani kijana wake huyu, mjukuu wa Bibi Eunice, anampa moyo kwamba mwanangu, ndio tumesikia leo tunasema ukatika yote unayopitia kumbuka usimsahau Yesu Kristo. Anasema hapa, sikia, mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu wa uzao wa Daudi kama inenavyo Injili. Nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa. Msifu Yesu Kristo. Nasikia anampa moyo kwamba katika mahangaiko usimsahau nani? Yesu Kristo, na kumwambia Mungu asante hata katika nini? Mahangaiko, kwa sababu kitu ambacho mara zote kinatutoa au kinatuweka mbali na Mungu, tutake tusitake, wakati mwingine ni matatizo, ni shida, ni vilio kabisa. Unaweza ukasema naweza mimi kustahimili, lakini hajakukuta. Ni ngumu sana niwaambie kumtukuza Mungu katikati ya tanuru la moto kama Shadrach, Meshach na Abednego. Ni vigumu sana kusema asante katikati ya shimo la simba kama Danieli. Ni vigumu sana kusema Baba wasamehe kama Yesu Kristo ukiwa juu ya msalaba. Kwa sababu wanasema katika maisha wali wa msibani ni mtamu, lakini usipikwe wapi? Kwenu. Tenti la msibani lina kivuli kizuri, lakini lisiwekwe wapi? Kwenu. Wanasema mlio wa ambulance una makelele sana masikioni. Unaweza ukasema unaudhi, lakini usitokee wapi? Kwenu. Wanasema kauli ya samahani au sorry kwa daktari unaweza ukaichukulia kawaida na ni nzuri sana, lakini asitoke katika chumba ambacho kuna ndugu yako. Nanielewa? Unaweza kuona tu mambo ya kawaida. Ndio maana inahitaji neema sana, inahitaji nguvu sana ya kuelewa kuwa japo mawimbi ya bahari yanaweza yasitulie, mawimbi ya maisha yanaweza yasitulie, lakini Mungu bado yuko pamoja nasi. Mungu bado anatupa nguvu. Mungu bado hajatuacha. Ndio maana tunapumua, anatupa siku nyingine. Lazima kumwambia Mungu nini? Asante. Mwambie jirani yako, mwambie Mungu asante. Na hiki cha asante tunakisikia katika Injili ya wakoma 10 yao ambao wanamuona Yesu anakuja, wanapiga kelele, Bwana uturehemu, Bwana uturehemu. Yeye kwa mbali anawaambia nendeni mkajionyeshe kwa wakuu wa makuhani kama ilivyo sheria ile, mambo ya Walawi sura ya 14 aya ya 2, nendeni mkajionyeshe. Wanapokuwa wanaenda wanatakasika njiani. Mmoja ambaye ni Msamaria anarudi, anaanguka kifudifudi, anamwambia Mungu nini? Asante. Ndugu zangu, kuna mengi sana hapa, tunaweza tukatafakari sana, tunaweza tukayaangalia sana, lakini wazo kuu ni sema nini? Sema. Tukiwa na wazo hilo, naomba kwa haraka haraka, kwa vizuri kabisa, kwa tafakari, tuangalie mawazo makuu madogo mawili. Sawa, mangapi? La kwanza, mwambie jirani yako asante ni kukumbuka. Asante ni kukumbuka. Wanasema kushukuru ni kukumbuka. Kushukuru kwa nini? Ni kukumbuka kwamba ni kukumbuka wema wa Mungu aliyotutendea, sala alizojibu, mawimbi aliyoyatuliza, kilio alichokisikia, machozi aliyotufuta, na baadaye na aibu aliyoificha. Tunarudi kumwambia Mungu nini? Asante.
Naaman alikumbuka kwamba Mungu amemtoa katika aibu, amemtoa katika mafadhaiko, yeye hakustahili. Ndio maana ukisoma Injili ya Luka ile sura ya 4 aya ya 27, Yesu anasema walikuwepo wakoma wengi kipindi hicho, enzi za nabii Elisha, lakini hakupona yoyote yule isipokuwa Naaman, mtu wa wapi? Wa Shamu. Naaman anakumbuka, anarudi kumwambia Mungu nini? Asante. Mkoma huyu alijua kwamba kwa ukoma wake alijitenga na familia yake na jamii yake na Mungu wake. Ukasome kitabu cha Mambo ya Walawi ile sura ya 14 aya ya 45 mpaka ya 46. Alikumbuka ametengwa. Alikumbuka huyu mkoma kwamba kwa ukoma wake hawezi tena kusimama kama mtu mbele ya watu. Mkoma alikumbuka kwamba sio tu amechafuka kwamba kimwili, bali hata kiroho. Mkoma alikumbuka, akarudi kumwambia Mungu nini? Asante. Alikumbuka, aliita Bwana, Bwana akasikia. Aliomba rehema, rehema ikasikika. Kama sisi tunavyosali kila siku, Bwana uturumie, Bwana uturumie, Kyrie eleison katika misa. Mungu anasikia, lazima kurudi kumwambia Mungu nini? Asante. Na ndio maana katika misa huwa mara nyingi tunarudi kusema nini? Asante. Hiki ni kilio cha imani, sio cha kudai, bali kuomba Mungu aendelee kuwa pamoja nasi katika maisha yetu, licha ya udhaifu, licha ya magonjwa yetu. Tunarudi kumwambia Mungu nini? Asante. Tunasali kama Mzaburi, ile Zaburi ya 51 aya ya kwanza inasema, unirehemu e Mungu sawasawa na fadhili zako. Tumwambie siku zote Mungu nini? Asante. Mungu asante. Ndugu zangu, naomba niwaambie, Mtakatifu Augustino anasema hivi, Mungu daima anataka kutupa mema, lakini mikono yetu imejaa sana kupokea kuliko kusema asante. Mungu anatarajia akitubariki turudi kumwambia nini? Tarudia hilo neno ili uweze kupata kikaa akilini, kumwambia Mungu asante. Ndapa mfano, kuna siku moja mama mmoja aliangusha pochi yake. Katika kutembea kwake akaangusha pochi, mtoto akaikuta, akaokota. Kuangalia ndani kuna 10,000 10,000 zimejipanga. Mtoto akasema hapana, akakimbilia dukani akachukua 10,000 mbili tatu akazichenji. Baadaye akamfuata yule mama akamwambia, mama, samahani, umeangusha pochi. Mama akaangalia akaona ndani kuna hela zile, akazihesabu. Akasema, mwanangu, kiasi ni sawa, ila hela sio nini sawa. Je, imekuwaje umezichenji? Mtoto akasema nimechenji ili unipe asante. Kwa hiyo yule mtoto, mama yule akatabasamu, akachukua 2,000 akampa mtoto, akasema asante. Mtoto akasema, mama, na mimi nakushukuru pia. Ndugu zangu, Mungu wakati mwingine anapotubariki anategemea tuweke 2,000 tumwambie Mungu nini? Asante. Wanasema usimnyime kachane aliyekupa mkungu mzima wa ndizi. Na leo wahenga walijua hicho kitu. Ndugu zangu, Mungu anategemea sisi turudi kwake kumwambia Mungu asante. Ndio maana Yesu anauliza wale kenda wa wapi? Yawezekana sasa, ndugu zangu, tuwe kweli, wale kenda wale tisa ni mimi na wewe tumekaa kanisani, hatuna moyo nini wa shukrani, wa kusema asante. Tulikuwa na mahitaji, tulikuwa na shida, tulilia, tulisali, tuliomba, Mungu nijalie kazi, Mungu nijalie watoto, Mungu leta amani kwenye familia, Mungu mbariki mume wangu, Mungu fanya hivi, Mungu, Mungu, tukalia usiku na mchana. Alipotubariki tumepita vile. Aturudi kusema nini? Inawezekana tuko hapa, mimi na wewe hapa. Ndio maana naomba leo tusali kama mzaburi anasema, nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau mema yake yote. Zaburi ya 103. Ndugu zangu, naomba niwaambie, sio tu tumshukuru Mwenyezi Mungu, sio tu tuseme asante kwa Mungu, lakini hata kwa binadamu wenzetu. Tukiwa wa kweli, wakati mwingine katika maisha kuna watu wamejitoa, wamejitoa vijijini huko, sisi tulikuwa wayaya hatujulikani, wakatuleta mjini, wakatuweka nyumbani kwao, tukakulia hapo. Inawezekana walikuwa wanatunyanyasa, lakini tuyaache, si ndio? Inawezekana walikuwa wanatusema, lakini tuyaache. Basi wao wenyewe wanajua kwa nini walikuwa wanafanya hivyo, ila lazima ndani ya moyo wetu tuwe na moyo wa shukrani kwamba bila wao tusingekuwa hivi. Dominika leo andika hata message, mwambie baba nini, Asante. Mama, asante. Kama ametangulia mbele ya haki, muombee Mungu amhurumie. Lakini kuwa na moyo wa kusema nini? Asante. Kuna wengine wametusomesha, walikuwa na watoto wao, lakini wakawacha kwa ajili yetu. Inawezekana hata ndio tulikuwa tunapitia changamoto za hapa na pale. Inawezekana hata mama alikuwa anamwambia fukuza hii takataka hii, si ndio? Sijui, lakini sawa. Lakini alikuwa anavumilia tu. Wewe unaona unapitia magumu, lakini anapambana. Ametoa ada, amelipia kila kitu kwa ajili yetu. Leo kuwa na moyo wa shukrani, sema nini? Asante. Kuna wengine walitusaidia biashara, walitutoa kamtaji kidogo, inawezekana tukaanzisha biashara ikafa na nini, lakini tumesimama tena. Lakini lazima tukumbuke kwamba kale kamchango kao kalikuwa ni chachu ya maendeleo, ni msingi wa kujifunza maisha. Lazima tuambie nini? Asante. Wengine tumewatafuta sana wakati wa shida, wakati tunaugua, wakati wa kuomba kazi, wakati wa nini, tunaomba watupe connection, connection tu. Tunaandika message ndefu sana, kila kitu. Leo tumesimama, tumewasahau. Tukumbuke kusema nini? Asante. Naomba niwaambie ndugu zangu katika Kristo, inaumiza sana, inaumiza. Wakati wa shida huwa tunakaa mbele ya Mungu hata masaa 4, tunalia hata masaa 10, lakini Mungu akitubariki hatuwezi kuchukua hata dakika 5 kumwambia Mungu nini. Inaumiza sana. Naomba niwaambie, si kwa Mungu tu, hata kwa binadamu wenzetu inaumiza sana. Wakati tunatafuta michango, tuna shida zetu, michango ya send off, harusi, si kitchen party, si chochote, tuna msiba, tuna majanga, tunatuma message ndefu kama gazeti, tunaandika, tunapiga simu, wakati mwingine asipokelewi, anatafuta baadaye, ana majukumu, lakini anasema hey, niambie, unamuelezea. Baada ya kusaidika tunaandika tu neno moja, thanks, basi. Unajua hiyo? Au wakati mwingine tunatuma ka emoji kamekaa hivi ka mikono viwili, unashangaa, si ndio huyu alikuwa anaomba kila saa? Si ndio huyu alikuwa anapiga simu? Lakini baada ya shida kuisha, huoni simu, huoni message, huoni chochote. Na ukimtumia vipi, unaendeleaje, anakwambia okay, basi O na K, kamaliza. Kesho ukirudi ndio utajua cha mtema kuni kwamba huyu ni mwanadamu, sio Mungu. Mungu anasamehe, mwanadamu anafanya nini? Inahitaji neema kusamehe. Leo ni kuombe katika adhimisho ya misa takatifu hii, Ekaristi Takatifu na dakika ya shukrani. Tumshukuru Mungu, lakini tuwashukuru binadamu wenzetu. Tuseme nini? Asante. Wazo la pili na la mwisho naomba nimalizie. Mwambie jirani yako, miujiza ipo katika kutii na kutenda. Miujiza ipo katika kutii na kwa nini? Tuelewe hapo. Kama tuelewe kitu kizuri hapa ili muweze kuelewa taratibu hivi ninachotaka kusema. Tumesikia wale walipiga kelele, Yesu alipowaona akawaambia sasa, nendeni mkajionyeshe kwa kuwa nini? Naelewa? Nao walipokuwa njiani, naelewa, walipokuwa wakatakaswa. Yaani katika kwenda wakafanya nini? Katika kutii haikueleweka sana, kwa sababu walibidi waguswe ndio waende, watakaswe wafanye nini? Waende. Wakati mwingine Mungu akiongea na wewe, ukisali Mungu akakujibu, tii nafanya nini? Nenda. Tii nafanya. Si lazima uelewe sana hicho ambacho Mungu anataka ufanye. Nitawapa mfano. Muujiza wa Ibrahimu ulitokea kwa kutii na kufanya, japo alikuwa haelewi. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 22. Naenda tena ili muweze kuelewa. Muujiza wa Naamani ulitokea kwa kutii na kutenda, japo alikuwa afanya nini? Haelewi. Miujiza wa Petro wa samaki ulitokea kwa kutii na kutenda, japo alikuwa afanya nini? Haelewi. Ile Injili ya Luka sura 5 aya ya 5. Naelewa? Miujiza ya wakoma hii ilitokea kwa kutii na kutenda, japo alikuwa afanya nini? Wakati mwingine Mungu akikwambia tii nafanya nini, huwa tunasali, tunaomba Mungu atusaidie. Tunaweza tukadhani kwamba Mungu asikii sala zetu, kumbe ni sisi wabishi wa kutii na kufanya nini? Na kutenda. Mungu unasali kwake, unamuomba, Mungu naomba unisaidie ndoa, Mungu nisaidie mke, Mungu nisaidie mume. Anakwambia sasa, anasema hivi kwa watu wasielewe, anakwambia toa gari ya zamani gereji ili gari mpya iingie. Unanielewa? Ona sali, Mungu anakwambia toa ya zamani hii mbovu, haikufikishi kokote, toa hii ili mpya ipaki hapo. Wewe unasema Mungu hapana, nang'ang'ana na zamani tu. Unaogopa, si ndio? Miujiza ipo katika kutii na kufanya nini? Kutii na Mungu nijalie kazi. Unaogopa, unaambiwa apply basi. Unasema mimi sina connection. Bila kujua Mungu nini? Ndio connection yenyewe. Mungu nijalie amani katika familia. Mungu anakuambia amani iko hapo. Hebu hii tabia acha. Wewe unabaki, sasa hii nitaachaje? Mimi ndio maisha yangu bwana. Sasa acha hii. Yaani unaambia kabisa acha. Ukiacha hii kitakuwa hivi, tenda. Nabaki, Mungu bwana. Hapana, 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 hapana. Ndugu zangu, wakati mwingine Mungu anataka kuanzisha biashara, anakuambia hii, mtaji wangu kata kenyewe kadogo, kata biashara itakufa, siwezi. Yaani unaogopa kutii na kufanya nini? Wakati mwingine ili Mungu akubariki, tii nafanya nini? Natenda. Au wakati mwingine naomba niwaambie kitu. Naomba niwaambie nini? Wale wakoma walitembea kama kwamba wamepona. Walitembea kama kwamba wamefanya nini? Walikuwa hawajapona, si ndio? Ni katika kutembea wakafanya nini? Wakati mwingine ili Mungu akubariki, tembea kama kwamba umepokea baraka. Unanielewa? Ndio maana anasema ile Injili ya Marko sura ya 11, anasema msalipo salini kama kwamba mmepokea, nayo mnayoyaomba yatakuwa yenu. Unanielewa ndugu zangu katika Kristo? Wakati mwingine Mungu anakubariki ukitembea kama kwamba. Injili ya Marko sura 11 aya 24. Wakoma walitembea. Mungu akitaka akubariki upate mume, tembea kama kwamba una mume. Unanielewa? Mtu akisema aseme wife material si ndio huyu? Sasa mwanamke unakula shisha kama tanuru la moto mdomoni puani, mume gani atakuja? Wewe upo sasa hivi taja viwanja mkasema pasa na vijuaje 101, wewe upo si wapi? Thomas ni amefunga sasa hivi. Upo si wapi? Upo Meru Garden upo, si ndio? Shisha mpaka humu puani kama gari moshi. Kweli mtu atasema huyu ni mke kweli? Tembea kama kwamba. Wakati mwingine ili Mungu akubariki hata kununua gari, nenda showroom kaulizie bei ya gari kubwa na buku mfukoni. Mwambie shilingi ngapi? Anakuambia milioni 10, unasema bei ndogo sana, hebu hapana. Hii milioni 50 hapana, hebu hapana. Ngoja tafute hii ngapi 80, nasema kumbe ya kawaida hii nitarudi. Sawa? Kama kwamba. Sawa? Yaani ishi kama unataka kununua kiwanja unaulizia shilingi ngapi milioni 10, unasema hapana milioni 10 ndogo sana hii, achana nayo. Nataka hii 20 20 nitarudi. Hii nitarudi. Kumbe huna hata 100 wewe hapa. Sawa? Lakini umaskini lazima ushtue kama nini? Kama kwamba. Hata ukitaka mke tembea kama kwamba. Unatembea kama mtu sana. This is gentleman. Yeah, gentleman anatembea hivi. Huyu ni baba kweli. Kumbe mwenyewe angekujua tabia yako, basi wazazi wako wanakustahi. Sawa? Lakini wewe unatembea kama kwamba ni baba. Kama kwamba nini? Mungu atakubariki. Dada zangu, nimesema ukweli, hata kama unataka kuolewa, hata ukilala, atafanya nini? Lala kama kwamba kuna mume. Sawa, usimalize kitanda kizima kama kwamba. Sawa? Nawe utarudi kumwambia Mungu asante. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.